Ndugu yangu, ninakusihi katika upendo wake Yesu Kristo wa Nazareti. Tupo katika hizi zama ambazo Yesu Kristo yupo karibu kurudi kuliko tunavyowaza. Yaani dalili na vitu vyote vinatuonyesha, ndugu yangu, kile kinachoitwa parapanda kitaenda kupiga muda wowote, saa yoyote. Najua kuna watu wengine wanasema oh, 2030, 2035 ndio Yesu atarejea. Nisikilize nikuelekeze ndugu yangu mpendwa, kuna kitu kinaitwa kifo. There is something that is called death. It can strike you in any moment. Na mimi nasemaga hivi mara nyingi, naambiaga watu, Mungu ndiye anayetukutanisha na jumbe maalumu ili tujirekebishe na tujitengeneze. Majira yakifika tusije tukajilaumu. Saa ya wokovu ni sasa. Majira ya wokovu ni sasa. Hivi waza, mtoto haumwi, mtoto hana tatizo, unampigia baba yake, unampigia mama yake, unampigia mlezi wake ama mwenye mtoto, unamwambia mtoto anaumwa, anahitaji dawa. Kaka, unaweza ukanisaidia na kiasi fulani, yani mwanangu simuelewi. Shangazi, anti, mume wangu, mke wangu, kuna hiki, there's this. I don't believe the child is good. You have to take her to the hospital, have to take him to this place and do this. Kumbe lengo lako unataka utumiwe fedha, utumie hela kwa ajili ya mapenzi yako mwenyewe. Hizo hizo hela ndo unatoa sadaka, hizo hizo hela ndo unatoa zaka, hizo hizo hela ambazo wewe unashuhudia wenzako uongo ndizo unazozichukua kumpelekea Mungu. Wengi watasimama mbele za Mungu wakiamini wataingia mbinguni. So many people, they believe they're going to stand before God, wataingia mbinguni kwa urahisi. Wakati leo hii unajiona kwa sababu unatoa sadaka, unatoa zaka, unaona kwa sababu unaenda kanisani, unasaidia mchungaji, you do this and you do that and you just say to yourself, oh, I'm a good Christian and mbinguni ninaingia. Sikia nikwambie, Biblia inasema usimshuhudie ndugu yako uongo. Kuna wakina mama na wakina baba. Like seriously, you think you are going to enter heaven? Mimi sio Mungu, I'm not God, but I'm telling you according to the Bible. Mimi nakuelekeza kutokana na Biblia inavyosema. Wengi wanajiaminisha wataingia mbinguni, lakini wanasahau kuna matendo na mienendo ambao wanaambatana nayo itakayowapelekea watakaposimama mbele za Mungu, Mungu atasema no, huwezi kuingia. Nakwambia hivi, tutatoa hesabu. Usione mimi nimevaa hii kola. Hii kola hapa sio kama ndio sababu eti mbinguni mimi nimeingia. Hapana. Hichi nilichokivaa hichi si sababu eti nikisimama mbele za Mungu atasemaje, mwanangu, my son, because you wear a collar, enter the kingdom of heaven. Oh, mwanangu, kwa sababu unavaa kola, ingia katika we. Yesu hana mzaa na neno lake. Let me tell you something here. Mbinguni, Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa 8 inasema waongo wote hawataweza kurithi uzima wa milele, hawataweza kuingia mbinguni. Let me put this like this. You believe you are a true Christian. You believe that there will come a time and will come a day, maybe the rapture will happen or probably death will strike, and then you're going to stand before God and you're just going to go to heaven just like that. While right now, you're lying to your brother, husband, wife, you're lying to your grandfather, grandmother to send you money, and you use that money for your own benefit, your own gain. Your child is not sick, your child doesn't have... Alafu unategemea kuingia mbinguni. You really believe that you're going to enter heaven. Unategemea mbingu unaingia huku unajihusisha na uongo. Sikiliza nikuelekeze. Yesu Kristo ni mtakatifu. Anasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Unadirikije? How is it possible before you? Mtoto haumwi, hana shida, hana changamoto, unamtumia kama chanzo cha ugonjwa. Unakutana ni kama vile, yani kama vile watu ambao wapo barabarani wanatembeza watu wahitaji labda wana matatizo ya miguu, wengine labda ni walemavu, wanafanya vile kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Sikiliza nikueleze. Yesu Kristo ambaye atarudi duniani kuchukua watu ili kuwaingiza mbinguni. Ninakueleza katika Yesu Kristo wa Nazareti. I am telling you in Christ Jesus of Nazareth, who is going to come back. Atarudi kuwachukua watakatifu, kuwachukua watakatifu. Kama hutaweza kutubia hicho kitu kwa kumwambia mme wangu, Mimi ninatubu kwako, ninaomba unisamehe. Nini? Nilikuwa ninakuomba unitumie fedha ili mtoto nimpeleke hospitali, lakini kuna mara kadhaa mtoto alikuwa haumwi, ila nilikuwa nakuomba fedha kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Kama utashindwa, if you are not able to repent and do what is called restitution, kwa kuwafuata wale uliowadanganya na kuwaelekeza kwamba fulani anaumwa, sijui fulani ana changamoto fulani hiki, utasimama mbele za Mungu, utasema Bwana, mbona nilikuwa natoa zaka? Bwana, mbona nilikuwa nafanya hivi? Lakini Bwana atakwambia you are not fit for the kingdom of heaven. Kama umejipanga ukapate kuweza kuingia mbinguni, I am telling you this, my sister, my brother, my father, my mother, I don't know who you are, but I'm telling you this. Kama hutatubu kwa hicho kitendo cha kumtumia fulani kama chanzo cha wewe kupata fedha zako ili ukafanye mambo yako. Wengine mnafanya biashara, wengine mnafanya kazi kwenye mataasisi, kwenye manini, mnatumia watu wengine si katika nia njema, mnatumia katika nia mbaya. Ni kama vile wale watu waliokuwepo WhatsApp wanatuma picha za watu ambao ni walemavu, watoto ambao wana shida, alafu unakuta sio wale wenyewe, wanatumia tu hizo picha kama chanzo cha kupata gain kwa ajili ya wao wenyewe. Unamtumia mtoto kama chanzo cha mapato yako, unamdanganya baba mtoto, unamdanganya kaka, unamdanganya babu, unamdanganya bibi, unamdanganya sijui nani, unadanganya, lengo upate fedha kwa ajili ya mahitaji yako mwenyewe. Alafu Jumapili, haleluya, tumwimbie Yesu, asante. Unasikitisha. Narudia tena, unasikitisha. Yesu Kristo ni mtakatifu. Biblia inasema iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Waingiao mbinguni ni wale walio safi. The people who are going to enter the kingdom of heaven are those people who are clean. So you have to be really careful. Listen to me carefully. Nisikilize kwa umakini, nisikilize. Tubu, mwambie baba, kaka, mjomba, shangazi, iwe ni bosi wako. Kuna wengine mmeandika mna watoto walemavu. Kuna wengine mmeandika eti una watoto watano. Yani umeandika false information, umeandika taarifa mbovu ofisini kwako, lengo upate posho kutokana na hey. Alafu unatoa fedha kwa ajili ya mchungaji, unatoa hela kwa ajili ya uinjilisti, unashonea watu nguo makanisani, unatoa misaada. You do all those stuff and you really believe that you're going to enter heaven. Wakati umeweka taarifa zilizokuwa negative, taarifa ambazo si sahihi, alafu umeweka hizo taarifa kwa niaba ya faida yako wewe mwenyewe. Yesu Kristo anataka utubu. Majira akifika usije ukakosa kuingia mbinguni. Namna ya kutubu, ndugu yangu, mwelezo uliomdanganya, mwelekezo uliomdanganya, mwambie mimi nimekosea kwa kuwa nimekudanganya kwamba iko hivi. Mwambie ukweli. Katika kumwambia ukweli, na Bwana aliye mbinguni atakufutia hatia yako. Kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho nataka ukielewe, ndugu yangu, Yesu Kristo akasema na wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 19, akasema watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, katika Biblia hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Yesu, yani kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote katika Biblia unayoisoma walibatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Sasa unaweza ukasema wewe, sasa mambo gani hayo? Mbona wote sisi tumebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Hata mimi pia nilibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani hata ukienda kwa wachungaji wako, askofu wako, bishopu wako, kamuuliza kwamba nimesikia eti watu katika Biblia wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, atakayepinga huyo ni kwamba ameamua kupinga kwa hiari yake. Lakini watu katika Biblia walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Swali, kwa nini wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo wakati Yesu mwenyewe alisema watu wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Uelewa ni huu hapa. Sikiliza, kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huu ni uelewa unaohitaji kuupokea na ukafanya marekebisho. Yesu aliposema kwa jina la, hakusema majina ya, alisema kwa jina la Baba. Baba ni cheo, Baba ni nafasi ambayo huenda wewe hapo unayenitazama ni baba muda huu, ama wewe unayenitazama una baba yako, lakini baba ana jina lake. Jina la baba unalijua wewe. Mimi baba yangu ana jina lake, lakini namuita baba, baba, baba. Ama unaitwa wewe hapo na watoto unaitwa baba, lakini ingawa unaitwa baba una jina. Sasa twende kwenye mwana. Mwana, wewe usikute ni baba na una watoto wako, ama wewe ni baba ambaye, yani tusemeje, wewe ni mtoto wa mtu. Ingawa baba yako anakuita mwanangu, ingawa mama yako anakuita mwanangu, lakini walikupatia jina. Jina lako uweze ukasema hebu uende serikalini ama uende kwa hivi, unaitwa nani? Mimi naitwa mwanangu. Ama unaitwa nani? Mimi naitwa baba. Sawa, tukatai unaitwa baba, sawa, tukatai unaitwa mwana, lakini jina lako nani? Jina lako ni nani? Ndio hapo unapata jibu ya kwamba utalitaja jina lako. Mimi naitwa Allan Wales, jina langu mimi. Sasa kumbuka, Yesu akasema mkabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ni utendaji kazi wa Yesu Kristo, ni utendaji kazi wa Baba ndani yetu. Yaani ni tuseme ni nafasi ya kazi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kama sehemu ya kusema wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mjasiriamali, wewe ni tusemeje, ni accountant, wewe ni administrator, sijui nini, wewe ni kazi yako, mimi ni mkulima. Hiyo ndio Roho Mtakatifu, kwa sababu ni utendaji kazi wa Mungu ndani yetu sisi, ni utendaji kazi wa Yesu Kristo ndani yetu sisi. Uweze ukaniambia eti hivi hivi wewe unafanya kazi gani? Mimi mfanya biashara. Sawa, ni mfanya biashara, si ndio? Sawa, ni mfanya biashara, tukatai wewe ni mfanya biashara, lakini katika ule ufanya biashara wako unakuwa katika hali ya kuwa na utambulisho uko chini ya nani, ama upo katika ufanya biashara aina gani, si ndio? Sasa Yesu aliposema kwa jina la Roho Mtakatifu alimaanisha katika utendaji kazi, utendaji kazi, utendaji kazi. Sasa ndio maana watu katika Biblia, Petro ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 38, Petro anawaambia watu wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 ukianzia mstari kama sijakosea ni 45 mpaka 47, unapata uelewa. Petro tena anawaambia watu wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Paulo naye kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6, ukisoma maeneo pale ndio utaelewa hawa watu walikwisha kubatizwa. Yani kama mimi na wewe, usikute muda unanitazama umebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo hivyo hivyo hawa watu walibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme hivyo. Sasa wakaambiwa mnabidi mbatizwe tena kwa jina la Yesu Kristo, na wakabatizwa tena. Sasa fikiria, mimi nikikwambia haya, nipe ushahidi nani aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwenye Biblia? Utakachokuja nacho kwangu, ama mchungaji wako, ama askofu wako, ama nani yako, atakachokuja kukisema ni hichi hapa. Atasemaje? Tumfuate nani? Tumfuate akina Petro? Tumfuate akina Paulo? Ama tumfuate Yesu? Sikia nikwambie, Yesu alikuwa na maana. Nakumbuka Yesu siku zote alikuwa anazungumza kwa mafumbo. Kwa mimi nakusihi, kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, utafute namna ukapate kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kama upo nchini Tanzania ama popote pale, kwa sababu nina connection za watu Kenya, watu wengine South Africa, na popote ulipo na uko tayari kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, tunao uwezo wa kuwasiliana. Mimi niko Dar es Salaam, napatikana Dar es Salaam Tegeta. Kama utabarikiwa, utatamani kuweza kufika upate mafundisho zaidi kuhusiana na huu ubatizo, ama utatamani ukapate kubatizwa, hakuna shida, tutawasiliana kwa kupitia namba hizi za simu. Kama uko tayari kumkubali Yesu Kristo, utatumia namba hizo hizo. Kama uko tayari kubatizwa, utatumia namba hizo hizo. Na maswali, una chochote, namba hizi hizi utanipata mimi Allan Wales. Na namba ya simu ni 0710679104. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaandika hiyo jumlisha 255. Lakini namba ya kunipata kwa mara nyingine tena ni 0710679104. Fanya marekebisho, tengeneza. Yesu Kristo anarejea. Fanya kilicho sahihi kabla hujachelewa. Amen.